Mimi kwa majina naitwa Deusdedit Cosmas Kanunu, niko Tabora, lakini ni mpenzi sana wa media, ni mwanatasnia mzuri, mkereketo wa tasnia ya media. Niwashukuru sana Uhai Online TV kwa kupata nafasi hata kuja kunihoji au kuzungumza juu ya jambo ambalo mmependa tuzungumzie, hasa habari ya kwamba kila tarehe 12 Agosti Umoja wa Mataifa unaadhimisha siku ya kijana duniani. Na mmenikumbusha au mmeniambia kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni Green Skills for Youth Towards a Sustainable World. Mimi kwa maoni yangu au kwa kile ambacho Umoja wa Mataifa wametoa kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni hii Green Skills. Imenifurahisha kwa sababu tunaposema habari ya Green Skills nafikiri wana maana ya kwamba ni kule kufikiri positively, chanya, kwamba matokeo chanya, kwa sababu green maana yake inakwambia uendelee. Hata tunaangalia unapokuwa unaendesha gari barabarani, ikiwaka nyekundu huendi, ukiwaka ya njano ni tahadhari, lakini ikiwaka green inakwambia uweze kuendelea na safari. Nafikiri hata kauli mbiu hii ya watu wa Umoja wa Mataifa wana maana ya kwamba green skills for youth, maana yake kwamba waweze kusonga mbele, maana yake ni kitu ambacho ni chanya kwamba uendelee kusonga mbele. Mimi ni wapongeze sana, lakini mimi niseme mambo machache kuhusiana na hilo kwamba nafikiri wanaposema green skills wana maana ya kwamba kijana aweze kujipambanua hasa kiuchumi. Na tunapozungumzia vijana, sisi kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sisi hapa Tanzania, kijana anaanza pale anaanza nafikiri tukiacha na mambo mengine ni pale kwenye miaka hasa 18. 18 na inaendelea nafikiri 35, sijui mtanisaisha nyewe waandishi wa habari, naweza mko vizuri zaidi. Lakini miaka ile tuseme tu kuanzia 18 mpaka 35, ile miaka ni muhimu sana kwa kijana, kwamba unahitaji katika ile miaka ile ufanye maandalizi, na ili itakapofika, kwa mfano unasema life begins at 40, uweze kujua kwamba wewe ni nani katika jamii hii. Maana yake kwamba kuanzia kwenye 18 pale ni miaka ya kujiandaa, ya kutengeneza kwamba maisha yako ya mbeleni yaje yaweje. Tuna tatizo la vijana kutokujua au kutokujitambua. Tuna tatizo la vijana kutokueleweka katika umri, katika rika hilo, kwamba kijana hawezi kujua kwamba anahitajika kufanya nini, na hasa katika eneo la kiuchumi. Na ile eneo la kiuchumi kijana lazima uliandae pia kupitia elimu. Katika umri ule kijana unakuta huko chuoni unasoma. Na mimi niseme tu kwamba kwa wale walioko shuleni unahitaji kujua kwamba unataka kuja kuwa nani. Shida tunapata shida hapo kwamba unataka kuja kuwa nani. Ukishajua kwamba unataka kuja kuwa nani, utasoma elimu sahihi ambayo inakufanya kwamba ikupelekee huko kwenda kuwa nani. Lakini wale ambao hatujafanikiwa kuendelea na masomo, unapojishughulisha na shughuli zako, iwe ya ufugaji, iwe ya kulima, iwe ya biashara, iwe ya namna yoyote ya usanii, unatamani kuja kuishi kama nani huko mbele? Unataka kuja kuishi kama mtu aliyeathirika na madawa ya kulevya? Unataka kuja kuishi kama tajiri? Unataka kuja kuishi kama maskini? Kwa hiyo ndoto yako unaijenga katika ujana. Na ndio maana hata hawa Umoja wa Mataifa wamesema kwamba green thinking, yani ufikirie, yani uweze kufikiri positive, ufikiri kama kwamba unasonga mbele. Kwa hiyo mimi ni washauri sana vijana ambao wanatazama video hii, na mimi kwenye umri huo nimeshapita, kwa hiyo ninaweza nikawashauri vizuri sana kwa sababu nimepitia. Unajua ile miaka Kwa mfano pale ndipo kipindi cha kutengeneza maono kwenye ujana. Na ukianza miaka 40, maana yake ndio maana wanasema wazungu life begins at 40, maana yake kwamba unaanza kuyaishi maono yako. Kwa hiyo vijana mwanze kutengeneza maono pale kwenye miaka hiyo ya kuanzia 18 mpaka hapo kwenye 35 kwenda kwenye 40. Uweze kujua utakapofika miaka 40, kama ni kampuni uwe umeanzisha, kama kuoa umeoa, kama ni kuwa na kazi yako umeanza kuwa na kazi yako, kuliko kufika miaka 40 au miaka 45 ndio unaanza kuhangaika kwamba unataka kuwa nani. That is impossible, haiwezekani. Kwa sababu huko tunategemea sasa kwamba zile ndoto zako ambazo unataka kuziishi wewe unaziishi. Ni wakati huu wa kutengeneza uchumi wako, ni wakati wa kuwa na akiba, ni wakati wa kutumia fedha zako vizuri, ni wakati wa kuwa na mahusiano mazuri na watu, ni wakati pia wa kutengeneza familia iliyo sahihi. Kwa sababu wakati mwingine vijana wanakuwa na maono mazuri, lakini anakuja anaharibikiwa kwenye familia. Uchumi wa mtu unapokuwa unategemea pia familia, kwamba huyu mume atakaye kuoa au huyu mke atakaye kuoa, je, atakwenda kufulfill desire au vision ulizonazo? Hilo ndo jambo kubwa la kujiuliza, kwa sababu watu tumekuwa na mawazo mazuri sana, lakini tumekuja kufeli kwenye tunapopata wenza, kwamba mwenza unayempata anakuwa tofauti kabisa na vision zako. Mwenza unayempata anakuwa tofauti kabisa na unavyoweza kufikiri. Kwa hiyo ni jambo la kuwaza kwamba uweze kufanya kitu gani, uweze kufanyaje, marafiki wapi, uchague pia marafiki. Sio kila rafiki anakufaa. Hapana, sio kila rafiki anafaa. Kuna marafiki wengine hawafai. Kwa mfano, wanapenda kusema kuna marafiki ambao akija kwako yeye anataka atumie vitu vyako au akutumie wewe, lakini unapokuja kwa upande wake yeye hayuko tayari. Kwa maana hiyo huyo anakuwa sio rafiki. Kwa hiyo kwenye umri huu kuna vitu vingi, na mimi nimeupitia. Wengine wanasema sijui ni full shade, wengine wanasema sijui vitu gani, lakini mimi ninachokijua ni tabia ya mtu na behavior ya mtu inayoweza kumfanya either afanye sawa sawa au asifanye sawa sawa. Kwa hiyo ni wakati wa kujenga uchumi kwenye umri huu, ni wakati wa kupata maono kwenye umri huu, ni wakati wa kusema mimi ninataka kuwa nani. Unataka kuwa daktari ni kwenye 18 mpaka 35. Unataka kuwa mwalimu ni miaka 18 labda mpaka 35 mpaka kwenda 40 hapo. Unataka kuwa rubani ni umri ule ule. Kwa hiyo unahitaji kufikiri, na huwa napenda kusema kwamba you have to think differently and then you have to do something. Fikiri tofauti na kisha fanya kitu ili kwamba uweze kuendana na maono ulionayo. Lakini pia nizungumzie kwenye hii kauli mbiu wamesema green skills for youth. Nimeieleza sana habari ya green, lakini nije kwenye skills. Skills ni mfumo pia wa elimu. Maanake kwamba unapata ujuzi fulani kwa ajili ya jambo fulani. Na tunaposemea habari ya skills ni pamoja hata wale waliosoma, kwamba wanapofika kwamba ni ule sasa uzoefu katika kazi za aina mbalimbali. Na sisi katika nchi yetu tuna vitu mbalimbali vya kukupa ufahamu. Kwa mfano niseme tu kwamba tunapofika kwenye skills, skills haichagui kwamba unaweza kijana ukajifunza vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa mfano unaweza ukajifunza habari ya kulima labda bustani, mboga mboga, nyanya, matikiti na kila aina. Ile tunaita ni skills, kwamba unapata ufahamu juu ya. Lakini unaweza ukajifunza hata kupika, hata kama una degree yako sio mbaya au sio dhambi kujifunza kupika, kwa sababu huwezi kujua huo ujuzi au hiyo skill itakusaidia wapi, hiyo knowledge au huo ufahamu utakusaidia wapi. Lakini kuna skills, kuna wengine anajifunza kuwa dereva. Kwa mfano tunakoelekea katika ulimwengu tunaoendelea, kwamba labda unapata ajira, mtu anakuambia tunaajiri mtu mmoja, lakini uwe unajua kompyuta, uwe unajua kuendesha gari, uwe unajua sijui kitu gani. Kwa maana hiyo kwamba unapewa ofisi, haupati dereva. Unapewa ofisi, unaambiwa kama huwezi kujumia, hakuna PS pale.
Maanake kwamba wewe ndo unakuwa manager, ndo wewe unakuwa huyo huyo ndo PS, na wewe huyo huyo ndo mtuma taarifa, na wewe huyo huyo sijui ndo dereva, unajiendesha, unajitengenezea, una taarifa, unafanya nini, unakwenda kupresent. Kwa hiyo hizo ni skills ambazo unatakiwa uwe nazo vijana. Nchi zilizoendelea sasa hivi watu wamefika mbali zaidi, ni kama ninavyoongea. Lakini sasa hivi sisi tunakuta mtu anaajiriwa kuwa mkurugenzi, hapo hapo anapewa dereva, anapewa PS, sijui anapewa msaidizi, anapewa nani. Lakini tunakoelekea kwenye dunia tunayoelekea, hivyo vitu lazima uvifanye vyote. Na ndio maana mimi nawashauri, kwa mfano unamaliza chuo kikuu, usiache kusoma kompyuta. Hiyo itakupa ufahamu au skills kuhusu kompyuta. Usiache kujifunza jambo lolote. Wewe hata kama kuna kozi ya kutengeneza sabuni, ya kutengeneza nini, kwa mfano kuna hizi wajasiriamali tunajifunza vitu mbalimbali. Hudhuria, elimu haina mwisho. Huna elimu kabisa, usiache hata kusoma magazeti, utapata ujuzi. Usiache kufuatilia mitandaoni, utapata ujuzi. Na tuna vyuo kama hivi VETA pia na vyenyewe vinafundisha ujuzi wa aina mbalimbali. Kwa mfano mimi nikijaribu kutoa ushuhuda, nimepitia vitu mbalimbali. Kwa mfano mimi nilijifunza pia ufundi seremala. Nikawa natengeneza stuli, natengeneza makochi, natengeneza nini, lakini sio kwamba kwa sababu nilikuwa nimesoma kwamba niache vitu kama vile, hapana. Hiyo inanisaidia mpaka leo. Mimi naweza nikafika sehemu hata kama ninatengeneza kwangu pale, sio kila kitu utaita fundi. Vingine unatengeneza we mwenyewe, unanunua misumari, unachana mbao, unaanza kutengeneza we mwenyewe. Ukienda nchi zilizoendelea, unaweza ukafika kwenye familia ya mtu, unamkuta yule mtu labda ana kazi tofauti kabisa, lakini ukifika kwenye nyumba yake utakuta kuna gereji kwa sababu ana gari yeye mwenyewe, utakuta kuna store ya vifaa. Maana yake kuna kipindi anaezeka hata nyumba, kuna kipindi anarekebisha gari yake, vitu vidogo vidogo anafanya. Kwa hiyo kujifunza skills za aina mbalimbali wala sio dhambi wala sio shida kwa kijana. Hebu uwe multifunctional, yani uwe multipurpose, vitu mbalimbali uweze kuwa navyo. Mimi pia najua kuchora hata ramani ya nyumba. Mtu akija namwambia kama ni kudesign na design nachora. Unaona? Lakini pia naweza nikalima kama ninavyosema bustani, naweza nikalima nyanya, naweza nikafanya hiki. Kwa hiyo hizo knowledge mbalimbali tusizipuuzie vijana na msipuuzie vijana. Kwa sababu gani? Zinasaidia sana, kwa sababu huwezi kujua baada ya miaka miwili utakuwa wapi na utahitajika kufanya vitu gani. Kwa hiyo jifunze skills za aina mbalimbali, kazi za mikono. Huko nyuma sisi shuleni tulikuwa tunafundishwa kazi za mikono. Maana yake kwamba unasoma, tulikuwa tunaenda shule asubuhi na jioni. Unasoma, mapumziko, unapumzika, lakini ukirudi jioni ile saa 10, fikiri kwa saa 9 saa 10, mnaachiwa, mnapelekwa kufundishwa. Tulikuwa tunaitwa elimu ya kujitegemea, ambazo ndo skills zenyewe. Unakwenda kwenye mashamba unafundishwa hiki, wengine watakwenda kulingana na shule. Kuna wengine ilikuwa zinalima bustani, kuna wengine zilikuwa na vifaa vya useremala, kuna zingine zilikuwa zina sijui zinatengeneza zina garage. Mnakwenda kufundishwa, pamoja na kwamba uko shuleni, lakini unafundishwa hizo skills kwa sababu zitakuja zikusaidie. Vijana ni waombe sana na niwashauri niungane sana na watu hawa wa Umoja wa Mataifa kwamba tujifunze hizo skills ambazo ni positively, ambazo ndio wanazisema hapa green skills. Tujifunze ili ziweze kutusaidia katika maisha yetu. Usipuuzie kazi, usipuuzie jambo lolote, jifunze. Hata kama ni kuvua, jifunze. Hata kama ni kufanya jambo fulani, jifunze. Litakusaidia siku moja kwenye maisha yako. Asante sana.